Naam, shalom shalom, karibuni tena, na leo ni Jumanne nyingine yenye baraka kabisa ambayo tunatamani kujua mengi, na niko tena na nabii wa ishara ambaye tulikuwa naye kipindi kilichopita na sasa ni kipindi kingine, tunatamani kujua mengi. Sasa natamani kwanza tusalimiane naye kwa wale ambao tunatamani kumjua, labda naye aongee kidogo, mimi nitaendelea. Karibu nabii.
Asante sana. Shalom shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu na kukaribisha katika kipindi chetu cha leo kama utakavyotambulishwa. Ni Nabii wa Ishara Tanzania na kuja tena katika kipindi cha leo ambacho tutatambulisha. Karibu sana.
Asante nabii. Naomba nichukue muda huu kutambulisha kipindi ambacho leo tumekuwa nacho. Leo kipindi chetu ni je, Israeli ya sasa ni ile Israeli tunayoijua ya zamani au kuna Israeli nyingine ambayo tumekuwa nayo? Na hii ni kutokana na mijadala ambayo imekuwa ikiendelea, watu wakiwa wanaongea nabii, watu wamekuwa wakidiscuss sana mtandaoni, wakitamani kujua ile Israeli ndiyo ile ambayo tunaishuhudia sasa, au ni watu wameamua kuamua au kufanya hili iwe hivi ilivyo.
Okay.
Na natamani utuelezee ili wale ambao wanajadili mengi waweze kujua.
Asante, watambulishe kwanza watu kwanza waweze kufahamu tuko wapi, sababu hatuwezi kuongea kwa wajue watu wako wapi.
Naam, asante kabisa. Hapa tulipo tupo studioni kwetu ambapo tunatamani ambapo tunajadili jambo hili, tuko Mbezi. Hapa ni Mbezi, mwisho Mbezi Luis. Kwa yule atakayependa kumuona mchungaji nabii wa ishara atamuona kwa namba ya 071564 51 50,
Amen.
0715645150.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Ndiyo,
Nashukuru sana kwa kuwa umeshatambulishwa tayari. Tuko maeneo ya daraja la Blue. Ikiwa wewe utafika hapa na utataka kujua eneo lenyewe husika, lakini ni hapo hapo Mbezi Mwisho. Watu wengi wanafika hapa kwa ajili ya kupata huduma toka maeneo mbalimbali na wengine kutoka mkoa mwingine kabisa, kwa sababu wakati nipo Tanga watu walikuwa wanafanya hivyo, wanasafiri kutoka mbali, kutoka Kenya wanakuja, kutoka Zanzibar nilipokea pia watu nikiwa kule, kutoka South Africa nilipokea watu nikiwa Tanga, na kutoka hapa tumeona watu kutoka Marekani tumewapokea hapa, na kutoka mikoa mingine tumewapokea, na wa Dar es Salaam ni wengi tu wanakuja kwa kupishana kwa vipindi, kila mmoja na shida yake.
ni kweli, ni kweli,
Nashukuru Mungu sana, watu wamenielewa na wamegundua kwamba kuna kweli ya Mungu kupitia madhabahu hii ya Nabii wa Ishara Tanzania, ambayo ukijua hutakuwa na kuhangaika hangaika tena, utakuwa unakwenda kwenye mwendo wa ile sauti ya Mungu ambayo Mungu amesema.
ni kweli kabisa,
Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kilichopita, watu wengi sana mmeguswa, na kwa kweli nimehudumia watu wengi safari hii, kwa sababu kumbe kuna wengi walikuwa hawajanitambua mimi kwamba mimi ninafanya shughuli gani hasa.
ni kweli, ni kweli,
Wanajua tu ni nabii kama wale wale na nini, kumbe hawakujua ni nabii ambaye anafanya kazi kitofauti kabisa na wengine. Na ninashukuru Mungu kwa kipekee na kuwa watofauti, kwa sababu mimi mtu akija kwangu habari ya kwamba umelogwa, kuisikia pana kazi ngumu, kwa sababu matatizo makubwa ya wanadamu karibu 75% hayatokani na kulogwa.
ni kweli, ni kweli kabisa,
Kwa hiyo kupata mtu aliyelogwa ni wachache mno ambao ndio wanahusika na hiyo kesi. Kwa hiyo hapa si rahisi kusikia nimelogwa, ila nitakwambia mambo yanakusababishia upitie magumu na uteseke, na wewe mwenyewe utashangaa. Nimeongea na watumishi wa Mungu baada ya ile video ambao wameshangaa sana, sababu nimekuwa nikimwambia kodi namba za maisha, kodi za maisha yake mwenyewe, kodi za eneo analokaa na matokeo ya hizo kodi inavyomsababisha.
ni kweli,
Akasema ndio hivyo hivyo nilivyo.
ni kweli kabisa
Akaniuliza kodi ya eneo fulani, kodi za eneo fulani.
kabisa.
Aliniuliza maeneo ya sehemu pale Arusha panaitwa jina lake la Kaloleni panaitwa.
Kaloleni,
Akaniambia pana kanisa letu pale, niambie kodi za pale za maisha ya pale zikoje. Nikamwambia zile kodi. Akaniambia mtumishi wake, nikamwambia kodi za mtumishi wako za maisha, yaani siri, pamoja na kodi za hapo zinaonyesha ni kuharibikiwa, kuvurugikiwa, kifo, Mambo kufa kufa, akashangaa sana. Akasema, yaani nashangaa, maana nimwambia mbona unacheka sana? Maana alikuwa anacheka sana. Akasema, baba, nacheka sio kwamba ni mazuri. Nashangaa jinsi gani unaelezea vitu na ndio vilivyo, na wewe hujui, unijui mimi, unaongea kwenye simu.
Ongea kabisa kabisa
Unajua? Akaniambia huyo aliyekuwa anaongoza eneo hapo, kwanza alikufa kiroho, pili amekufa kabisa mwenyewe. Unaona sentensi za Yesu anasema ni mahali pa kufa kufa mawe.
kabisa, ni kweli,
Sio kwamba Kaloleni hapafai. Kaloleni na hilo jina lao na jina lake huyo mtu palikuwa ni hatari kwake.
ni kweli kabisa.
Hayo ndio mambo ambayo huwa anayafunua, ni magumu sana. Lakini nadhani sasa leo tuende kwenye maada halisi ambayo unasema
Nimesema mada ya leo, ninatamani kujua na tunatamani kujua, mimi na wale wanaokutazama, je, Israeli ya leo ndiyo Israeli ile tunayoijua?
ndio ndio ndio.
Ndiyo Israeli ile ambayo Mungu anatamani iwe mteule wake?
Aha.
Ndiyo Israeli ile ambayo ina uhakika wa kuishi miaka na milele na milele?
Amen.
Au kuna nyingine ambayo watu wamejikusanya na kujiita wao ni Waisraeli?
Kama watu wengine wanavyosema.
Ndiyo,
Kwanza wakati nimeandaliwa hii mada nikajiuliza naijibu vipi hii mada, lakini Mungu akanisaidia kwa sababu mtangazaji wa sasa huyo hatari sana. Mbona tuletea mada nzito nzito hivi? Lakini Mungu ni mwema, nimepata majibu ya maswali yake ambayo yatakuwa ni majibu ya maswali yako pia. Twende na mimi, tega sikio kwa makini sana. Huwa nazungumza vitu vya staili ya kinabii zaidi. Hapa nimeziandaa kama siri za taifa la Israeli. Israeli wa sasa sio taifa la Israeli, bali ni taifa la Yuda katika nchi ya Yuda. Kwa hiyo jibu la kwanza ni hiyo.
sio Israeli. Ndiyo, kwamba sio Israeli, ni Yuda.
Ni taifa la Yuda katika nchi ya Yuda.
Ndiyo. Kwa hiyo hawa ni watu wa Yuda.
Hawa ni watu wa Yuda.
Ndiyo.
Yaani huyo Israeli kwao wamebadilika, sio jina lao la ukoo tena.
Samahani baba, naomba nikwambie kwamba kama unasikiliza sasa, majibu ndiyo haya hapa, na mimi na uhakika utaenda kuamini kwa sababu yataongeleka yale ya kinabii na yale ambayo unatamani kuyasikia.
Nitayafunua. Amen.
Amina, tuendelee.
Kwa hiyo sio Israeli wale wa kwanza walikuwa wanaitwa Israeli kwa sababu ya Israeli mwenyewe ambaye ni mzee Yakobo, ambaye ni mtoto wa Isaka, aliyekuwa na ndugu yake anaitwa Esau.
Ndio,
Walikuwa ni mapacha wawili waliokuwa wanashindana kwenye tumbo, yaani Yakobo na Esau, ambao ukisoma Mwanzo kuanzia Mwanzo 27 kwenda mbele utapata habari zao, ambao hao waliishi na wazazi wao mpaka pale Yakobo alipokuwa amezeeka macho hayaoni, akataka wabariki.
ndio,
Wakati anataka kuwabariki, tayari huyu Yakobo ambaye ndio Israeli alikuwa ameshamdanganya ndugu yake, kamchezesha, kamfanyia hila, na Esau hakujua zile hila.
sawa,
Esau alikuwa ni kaka, yeye alikuwa ni mdogo wake. Siku moja sasa Esau alikuwa ni mwindaji wa wanyama. Sasa siku hiyo kaenda kawinda, karudi na njaa, kakosa nyama. Kamkuta Esau, si alikuwa mkulima, akaomba dengu, akamkuta Yakobo ana dengu, ameshapika dengu. Bwana mdogo naomba dengu. Akamwambia dengu yangu bwana sikupi rafiki yangu. Sikupi kwa sababu kama unataka nikupe kuanzia leo niite ni kaka. Wakafanya kama utani. Esau akachukulia masiara, akasema yani kukuita kaka tu tatizo gani? Nipe na njaa kisa naogopa kuita kaka. Basi wewe kaka tu, haya kaka ngende. Kaambia hakuna shida mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo anamwambia kakake hakuna shida mdogo wangu. Kwa hiyo akawa anampa. Kumbe pale ilikuwa tayari ni unabii. Tayari ashajitabiria kuwa mdogo.
ni kweli kabisa.
Kwa sababu Yakobo maana yake ilikuwa ni muongo. Na huyo Esau alipata jina la Esau kwa sababu alikuwa ni mwekundu na mwenye manyoya hivi. Esau
Ndio,
alikuwa kama mkaburu hivi, alikuwa kama wakaburu. Sasa ikawa ametoa neno. Siku mzee kazeeka, baba yao mzee Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahimu, Ibrahimu baba yao na hawa kina Israeli, babu yao.
ndio, ndio,
Maana Isaka ni mtoto wa Ibrahimu, Na Isaka ndugu yake ni Ishmaeli aliyezaliwa na mfanyakazi wao.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu Isaka alizaa watoto wawili, Yakobo na Esau, ambao ndio wamedanganyana kwenye chakula.
Ndio.
Mzee Isaka akazeeka, anataka kuwabariki. Nimesema Mwanzo 27 kuanzia pale, pata muda usome sana hichi kisa.
Ndio.
Kwa hiyo akataka kuwabariki. Matokeo yake unaweza kuanza 25 pale. Matokeo yake siku ya kuwabariki, mama mtu ambaye alikuwa anaitwa Rebeka, mke wa nani? Wa Isaka, akamwambia Yakobo, Yakobo, maana nimemsikia baba yako anaongea na kaka yako, yaani Esau anaongea na Esau, nenda kawinde nyama uje hapa alafu nikubariki kabla sijakufa.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa.
Maana wazazi walikuwa wanatembea kuwabariki watoto wa kwanza.
Ni kweli kabisa.
Kilichotokea, Rebeka akamwambia Esau, yaani Rebeka akamwambia Yakobo, Esau kenda porini.
Esau. Ah, okay.
Sasa akamwambia Yakobo, wewe usiende popote, nenda kwenye zizi, chukua kondoo, chinja, ukichinja chukua ile manyoya, vaa ngozi yake, alafu nenda kwa mzee, mwambie mimi ni Esau.
Ni kweli.
Yaani amdanganye mzee.
Ah,
Sasa mzee alikuwa anapapasa, anaenda hivi kwamba wewe nani Esau, au una manyoya kweli Esau wewe.
kabisa kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ikabidi aende kwa mzee Esau. Jamaa kaka mtu yuko kule na wida, yule aliyekula dengu yake akadanganya, akakuwa akajifanya awe mdogo.
Ni kweli kabisa.
Mambo yakaenda, unajua watu wanalipwa hapa duniani.
Mhm.
Twende kazi. Kwa hiyo ikabidi akaenda, alipokwenda huyu mdogo mtu hapa akajifanya ndio kaka mtu, akavaa ile kitu, akavaa ile ngozi, akaenda kwa kakake, kwa baba mtu. Baba mtu akampapasa, akajua ni Esau, kumbe ni Yakobo, akambariki.
Esau.
Kambariki baraka zote za mzaliwa wa kwanza. Mara ghafla anaondoka, kaka mtu halisi anakuja.
Esau huyo.
Esau mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Anafika Esau, akasema baba, mwanao wa kwanza nimeshafika hapa, mwanao Esau. Akamwambia, Esau tena? Mbona ulikuja sasa hivi hapa? Akapapasa akasema, ah, mbona kweli Esau? Lakini sasa mbona wa kwanza pia iko hivi hivi? Sasa kwa vile baraka zote za mzaliwa wa kwanza nimeshazitoa kwa huyo aliyetangulia nikijua ni wewe, basi wewe ukawe mtumwa wa mdogo wako, yeye atakutawala,
Ese
atakumiliki. Hiyo jambo lilimuuzi huyu ndugu nani Esau, likafanya kisasi mpaka leo.
Esau. Ni kweli kabisa.
Yaani lilifanya kisasi kikubwa ambacho kiujumla kilikuwa kibaya. Kilichotokea mtazamaji ni kwamba ikabidi Yakobo kwa kuogopa kuuawa na ndugu yake, kama vile ilivyokuwa Kaini na Abeli, kwa kuogopa kuuawa kwenye Kaini na Abeli, kumbuka alibarikiwa mdogo, hapa mkubwa kauza mwenyewe uzali wake wa kwanza.
Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa anaogopa kuuawa mdogo mtu, akimbia. Alipokimbia akaenda nchi ya Harani, akakutana na mabinti wawili, Lea na Rachel, yaani wanaita Raheli.
Lecha. Ni kweli kabisa.
Lea na Rachel. Alipokutana nao ni mabinti wa mjomba, alipoelezea wakagundua ni mabinti wa mjomba wake
Ni kweli kabisa.
Mzee Labani. Kwa hiyo
Mm. Kweli kabisa, unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha mbali kabisa.
wacha niwakumbushe Kristo sababu wagumu kusoma Biblia leo, ngoja niwasomee Biblia hapa kichwani.
Kabisa.
Kwa hiyo Yakobo akakaribishwa. Alipokaribishwa alikuwa amempenda sana huyu mdogo aliyeitwa Rachel, Raheli.
Ni kweli kabisa.
Sasa akasema, umempenda Raheli, hakuna neno. Hamna neno mjomba wangu, hakuna shida. Wewe tumika hapa miaka 7 na kukabidhi huyu nani binamu yako, hakuna shida. Maana ilikuwa binamu yake.
Ni kweli kabisa.
Walikuwa wanaona ndugu kupindishwa, wanaogopa kuzaa watoto mchanganyiko wa mataifa mengine, na ndio walielekezwa hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba moja kwa moja ikabidi huyu Yakobo baada ya kumaliza miaka 7 akakabidhiwa huyu Rachel. Akataka akabidhiwe mke. Kwa hiyo baadaye kukabidhiwa Rachel, wakamkabidhi Lea, yeye akajua Rachel.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa niulize, kwa nini hakujua? Kwa desturi ni kwamba mke anaolewa usiku, haolewi mchana.
Na
Na sababu inatokana na kisa cha Adamu. Wakati mke anaumbwa ilikuwa ni usiku.
ni kweli.
Hata pale hapajaandikwa ni usiku, lakini uelewe kwa akili zako ilikuwa ni usiku, sababu Mungu alikuwa amevizia Adamu akiwa amelala usingizi 444.
Ni kweli kabisa.
Sasa watu wanalala usingizi saa ngapi?
Usiku.
Kuanzia hapo harusi zote zilikuwa zinafanyika usiku. Ndio maana hata Bwana Yesu anapotoa mfano anasema ule usiku wanawali wakawa wanamngojea bwana harusi. Kwa nini unazungumzia usiku?
Ni usiku. Ni kweli kabisa.
Yaani mke huwa anaolewa usiku, sio mchana. Umepata faida nyingine hapo. Kwa hiyo akakabidhiwa dada mtu, baadaye mdogo mtu. Bahati mbaya sijui vibatari havikuwepo, sijui zile chemli hazikuwepo, sijui mishumaa nayo ilikuwa haijagundulika.
Ni kweli.
Basi sijui walikuwa wanapapasana tu kwamba oh. Sasa sauti hailikuwa haijulikana. Yaani sauti alikuwa anashinda kuelewa huyu yupi ni yupi. Unajua wamekaa kama wazungu wazungu hivi.
Ni kweli kabisa.
Umeona?
Ni sawa.
Wanafanana hapo, walikuwa wanafanana sana.
Ni kweli.
Na kufanana kutokana kwamba damu ilikuwa ni moja, wanaona mandugu.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana hata kwa Yesu walishindwa kumgundua Yesu ni yupi, kwa sababu wanafanana.
Ni kweli. Kabisa kabisa.
Uelewe hizo pointi muhimu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba moja kwa moja akawa amekabidhiwa dada mtu badala ya mdogo mtu. Sasa kuamka asubuhi kumepambazuka, mwanga unatokea, anacheki sura, ni dada mtu, shemeji yake.
Ndio.
Ah, mbona wewe? Akasema ndo baba ameniambia mimi ndio unione, nataka ndio mimi. Kwa nini? Kamwendea baba mkwe. Mjomba, mbona umedanganya? Baba mkwe, mbona umedanganya? Akasema kijana wangu anko, umekosea, mila zetu usijui wewe. Huwezi kuoa dada mdogo mtu wakati dada mtu hajaolewa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ikabidi Yakobo ambaye ndio Israeli baadaye, nitakwambia jina lake ni jina lipatana. Kwa hiyo anaitwa Yakobo. Kama alivyofanya udanganyifu kule na yeye kukadanganya.
Ni kweli.
Kwa hiyo akawa analipa humu. Kwa hiyo hiyo hali ilimtesa sana Yakobo. Kwa nini Adamu anakudanganya danganya mimi? Jina lake Yakobo na uongo kwa ndani ya jina lake. Kwa hiyo kilichotokea, ndio maana nawaambiaga mimi nabii wa ishara huwa nawafunulia watu habari kwa habari ya kodi namba za maisha yao ya majina yao wenyewe, kwa sababu ndani ya majina kuna maisha ya watu wenyewe na yanakuwa kweli.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Yakobo akapata maumivu, akamwambia, kwa hiyo unamtaka mdogo mtu? Si ndio nilikwambia hivyo? Akamwambia sawa, mimi nimepata mila. Kama unataka mdogo huyu uruhusi kumwacha, lazima uwe naye. Itabidi utumikie miaka 7. Akatumika miaka 7 mingine. Kwa hiyo Yakobo alimtumikia mke wake mmoja miaka 14, akapewa mwingine wa zawadi.
Ni kweli kabisa.
Akapewa mmoja wa bure.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu miaka 7 ilikuwa ni anamtumikia nani? Rachel.
Ndio.
Lea akapewa Lea. Ikabidi aongezee miaka 7 tena.
Ndio.
Kwa ajili ya nani? Rachel. Yaani Rachel alikuwa na gharama kubwa, si mchezo. Kwa hiyo akaja baadaye ndo akakabidhiwa Rachel. Kukabidhiwa Rachel akamwambia, mjomba, sasa wewe umenitumikia miaka mingi na kulipa nini? Akasema, unaweza ukanipatia tu nani kondoo. Akasema, basi au tufanye hivi. Basi mjomba, tufanye hivi. Mimi nitakupa kondoo kwa ishara hii. Watakaotokea kuwa na madoadoa na mistari mistari watakuwa wako. Kwa sababu mjomba alijua hao wenye mistari hiyo meupe na meusi ni wachache.
Chache.
Wachache. Haleluya. Kwa hiyo kilichotokea, huyu Israeli ambaye baadaye ndio taifa, akiwa ni mtu tu hapo sasa, sio ukoo tena, ni mtu.
Ni kweli.
Akawa amekaa kwa mjomba wake Labani pale Harani tena kwa ajili ya kungojea ujira, malipo. Ukisoma tu mwanzo hapo kaenda mpaka 39, 37, 38 utakuta hizo habari, 39 utakuta habari. Kwa hiyo akatumikia tena muda fulani, alafu akaona yaani kama vile anaenda kudhulumiwa. Alichokifanya Mungu akamwambia hivi, tufanye hivi, nenda kwenye kisima ambacho hawa kondoo wananywea maji, hii mifugo. Nenda kachukue fimbo yako, kaichune. Ukishaichuna funga kwa mistari hivi. Mimi nilishaifanya huo mchezo, lakini nilifanya kwa sababu nilikuwa na michezo tu ya kitoto.
Ni kweli.
Ukichukua fimbo ukiichuna ngozi, alafu ukachukua ile maganda yale ya ile fimbo, ukizungushia hivi mpaka mwisho, alafu ukaichoma kwenye moto, ikiungua ikiwa nyeusi, ukifungua yale maganda kunatokea mistari minyororo kama pundamilia.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kama michezo, kumbe iko kwenye Biblia.
Ndio.
Sasa huyu nani? Huyu Yakobo akaamua kufanya huo mchezo, wala mzee Labani hakujua.
Jacob. Ndio.
Kwamba tayari kachezewa kiroho. Kwa hiyo kilichotokea, Mungu alimwambia ukishaifanya hivyo hiyo fimbo ukifungua, kaiweke ndani ya maji, alafu itakuwa wanyama wakija kunywa maji, wote watakao kunywa maji wenye mimba watazaa watoto wa mistari kama hiyo ya fimbo ilivyo.
Ni kweli kabisa.
Si ni kweli? Tushasoma habari.
Ndio.
Basi mtangazaji, ikawa alipofika mahali pa kuona wameshazaliwa wengi, mzee alikasirika sana, akaona hapa wote wataenda kwa huyu.
Ni kweli.
Akamwambia sasa inatosha mjomba, naomba ukusanye mali zako uondoke. Kwa hiyo akakusanya mali zake, akaondoshwa yeye, akarudi kwenye nchi yake.
Akaondoshwa. Ni kweli.
Ndipo hapo wanaosoma Biblia utaona kwamba aliporudi aligawanya makundi ya wanyama wake makundi mawili, akiwa na mali nyingi, alafu na wafanyakazi wa kutosha na wake zake wale wawili, huyo Israeli Yakobo, akaamua kwenda kutenganisha wengine, akawacha ng'ambo ya mlima, wengine akawa nao, alafu akatuma mjumbe aende akamwite ndugu yake Yakobo amuombe msamaha kwa kumkabidhi mali, huku nyingine amezificha kule.
Ni kweli kabisa.
Anasema aliogopa kwamba pengine asije akaja akakataa msamaha wangu akaniua akabeba mali zote. Kwa hiyo ili afiche nyingine. Ndio maana jamani, wakati mwingine maisha haya tutumie tu akili, wakati mwingine mambo kienda tu kiroho kila kitu maisha. Mungu ameziweka akili, watu watumie akili. Hebu angalia Yakobo kagawanya mali huku na huku kwa tahadhari kwamba asije akanipata ya kunipata.
Ni kweli.
Ile ni akili kabisa, kwa sababu mbona hakuuawa?
Ni kweli.
Maana si wasiwasi tu. Kwa hiyo hakuuawa. Najua utakuwa na maswali baadaye, lakini ngoja nimalize maeneo haya kadhaa, then nitapata break, nitaruhusu maswali wakati naenda kwenye stage 2.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo akarudi kwenye nchi yake wakati akiwa amerudi kwenye nchi yake amepokelewa. Sasa wakati akiwa
Anamsubiri kaka yake.
anamsubiri kaka yake, nadhani kitu kama hicho, kwa sababu unajua walikuwa wanatembea mwendo mrefu sana.
Mm. Ni kweli kabisa.
Katika mwendo ndio utaona kuna sehemu ambapo malaika walikuwa wanapanda wanashuka kama ngazi sijui nini, unaona kama hizo.
Ni kweli kabisa.
Sasa kuna siku katika historia hiyo ya sehemu hizo alikwenda akatokewa na malaika, malaika akaanza kushindana naye,
Mm. Ni kweli kabisa.
pambana ile pale usiku kucha mpaka saa 11.
Eh,
Sasa anaambia niachie niende kuna karibia kucha, akaambia sikuachii mpaka unibariki.
ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa akamwambia wataka nikubariki? Ndio. Jina lako nani? Yeye akumtamkia maneno ya kubariki.
Ni kweli.
Watu wanapotaka kubarikiwa wanaambiwa tu nenda kapate hela, kapate ng'ombe. Ndugu yangu, hata utamkiwe ng'ombe, utamkiwe hela, kuna vitu ambavyo vinaitwa siri za maisha yako. Usipozijua, tamkiwa magari, tamkiwa majumba, hazitokei mpaka ugundue siri za maisha ambazo kila mtu anazo, zinahitaji kupata nabii kama mimi, nabii wa ishara, ama anayefanana na mimi, mwenye ujuzi wa kujua mafumbo ya Mungu na ishara za mambo mbalimbali ya maisha, ndipo uweze kuyafumbua. Akamwambia jina lako nani? Ameomba abarikiwe, anauliza jina malaika, jina lako nani? Akamwambia Yakobo. Akamwambia tangu leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, kwa maana umeshindana na Mungu nawe umeshinda.
Ni kweli kabisa.
Kuanzia hapo akaondoka. Niweke breki kuanzia hapo kabla sijaanza kuelezea watoto wake.
Ni kweli.
Una maswali kidogo hapo?
Labda nijaribu, ningekuwa live kwa sasa hivi ningekuwa,
Niwakumbushe, tunajadili kuhusu uelewa wa Israeli wa sasa ndio Israeli au ni wengine.
na hii ni bendera ya Israeli.
Na hii bendera yao ndio hii hapa, na nitawaambia hii bendera mnaiona hiyo?
Ni kweli.
Mnaona ina nyota ngapi? Ina pembe sita. Nitamaliza nitawaambia maana yake hapa.
Ni kweli.
Maana watu wanakimbia kusema tu ya Freemason ni ujinga tu wewe.
Kwa kweli baba unanibariki.
Ndio.
In short ni kwamba nawe unayeniangalia, unayetuangalia sisi unabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Mimi sina maswali. Nataka maswali wewe utadondosha kwenye comment, utaweka pale YouTube, utaingia pale utacomment, utauliza maswali yako na utajibiwa, kwa sababu hii kipindi kinaendelea kinaendelea.
Ndio. Au wanaweza kutumia hata simu.
Hata simu pia nimesema namba ni 07 15 64 51 50.
51 50. Yes.
Jamani, kuwa makini, angalia kinachoendelea, sikiliza kwa makini, kuwa tayari kupokea.
Nitaelezea hata hiyo nyota maana yake. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay? Tunaendelea.
Wake. Israeli, huyu Israeli alikuwa na watoto jumla 12. Mke wake yule aliyempenda sana Rachel, yeye alizaa watoto kama wawili, alafu akafungwa tumbo akawa hazai, na alitangulia huyo Lea ambaye ni mkubwa. Na maandiko ndio yanasema wazi, Mungu akamfungua, akalifungua, akalibariki tumbo la Lea kwa sababu Yakobo alikuwa mpendi Lea, akaamua kumfungua tumbo ili Yakobo ampende Lea. Hii tunajifunza nini? Wakati yeye alikuwa mpendi, alafu anabarikiwa yule asiyempenda, alafu huyu Rachel anakuwa tasa,
Ambaye alikuwa anapenda.
anapata watoto wawili tu. Sasa mwisho anasema kaa anaumia, anaona dada yake ndo anazaa sana, wakati ndoa ile sio aso yaliyokuwa anatakiwa sio yeye.
Ni kweli kabisa.
Ndipo ambapo ilibidi Yakobo aombwe azae na mfanyakazi wa Rachel. Zamani ilikuwa wanafanya hivyo, akasema naomba uzae na mjakazi wangu kwenye magoti yangu, yaani kwa maana mume wake aweze kulala na Rachel na mfanyakazi, alafu si kwa kujifungua huyu Rachel anakuwa pale, ili mtoto anapojifungua anakuwa hapa magotini kwake, ishara ya kwamba mtoto huyu sio wa kwako, ni wangu. Hata kwa Sara ilitokea hivyo kwa Hajiri alipozaa.
Alifanya na Jochebed.
Yes, yule Hajiri kwa ajili ya kumzaa Ishmael.
Ndio kabisa kabisa.
Right. Kwa hiyo ni kanuni tu zilikuwa zinatumika hizo. Kwa hiyo yule mtoto kwa siku hizi wanasema ni mtoto wa kuadapt, wameadapt mtoto.
Ni kweli
Yaani mtoto sio wake, anamgeuza wa kwake kwa sababu ni wa mume wake. Tunaelewana vizuri?
kabisa kabisa.
Nadhani kuna hekima unazipata tunapoenda mwishoni. Kwa hiyo watoto 12, katika hao watoto 12 sitawataja wote, nitakutajia watoto muhimu sana ambao wametrendi. Hapo pana watoto 10 ukimwondoa Benjamini na Yuda. Yuda ni mtoto wa 4. Amen. Yaani watolee maandiko kidogo hapa itawasaidia.
Ni kweli kabisa.
Yuda ni mtoto wa 4. Benjamini sijasoma ni mtoto wa ngapi, lakini namzungumzia Yuda kwanza.
Benjamini sio wa mwisho.
Sasa inawezekana ni wa mwisho Yesu. Sasa ni kweli. Sasa twende kwenye huyu wa 4 ambaye ni Yuda. Sifa yake ni nini? Yuda maana yake ni sifa kwa Bwana, ama nitamsifu Bwana. Maana neno Yuda ambayo inabadilika badilika inaitwa Juda. Wakati mwingine unakuta majina yamewekwa kwenye nchi inaitwa Judea, ndio hiyo hiyo Yuda.
Judas.
Jews, ndio hiyo Jews, yani Yahudi.
Ni kweli.
Unaposema Yahudi maana yake Yuda, Yudea, Yahudi, hiyo hiyo, yani ndio imezaa hayo majina yote. Unasikia Yudea, Jews, Jude, unasema Judaism, dini ile ni dini ya Kijuda, yani Judaism ya Juda, Judaism
Ya Juda.
ambayo ni Yahudi. Tunaelewa vizuri?
Na
Jina Uyahudi limetokana na Yuda.
ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hili jina limekuwa jina kubwa sana, mtoto wa nne huyu. Sawa, lakini twende tuone. Utasoma Mwanzo 49:9 utapata hili jina la Yuda, bali maana yake ni cha kwanza yeye ni roho ya sifa. Yuda ni mtu wa, lakini Mwanzo 49:8 Yuda ni mtu wa vita. Uelewe sifa za Yuda, kwa nini mpaka leo taifa lake limebakia, alafu ile taifa la watu 10, watoto 10 limesambaratishwa halipo. Angalia, Yuda ni simba. Anasema Yuda ni mwana simba. 49 49:9 na 49:8 utakuta Yuda ni mwana simba na Yuda ni mtu wa vita. Huyo mtoto huyo. Alafu 49:10 Yuda atakuwa taifa ambalo litadumu maisha marefu mpaka ujio wa Masihi. Anatamkiwa Yuda huyo.
Ni kweli kabisa.
Ehe. Anasema mpaka Masihi Yesu ambaye mataifa watamtii. Yaani kupitia wewe Yuda atatokea Masihi ambaye mataifa watamtii. Aha, twende tu.
Samahani nikustopishe.
Ehe.
Naomba kukumbusha tena wewe mtazamaji unayetuangalia kwa sasa, tunaongea kwamba sisi tulikuwa tunauliza kwamba je, hili taifa la Israeli ndiyo hili?
Ndio.
Baba akakataa kwamba sio, na sasa anatuaminisha kwamba sio.
Ndio.
Naomba usikilize kwa makini kwamba ni kwa nini kakataa.
Ya.
Ndio.
Twende, inakuja Zekaria 11:14. Yuda na Israeli ni mataifa mawili, yaani Israeli ni baba yao, Yuda ni mtoto. Sasa wale watoto 10 wote ukimwondoa Benjamini aliyeungana na Yuda kuwa kitu kimoja, yaani wale watoto 10 waliitwa kwa jina la Israeli baba yao, waliitwa taifa la Israeli. Alafu Benjamini na Yuda taifa lao liliitwa la Yuda. Taifa la Yuda lenyewe liliweza kukaa upande wao wa nadhani wa tasoma hapa chini, nadhani wa kaskazini, waligawanyika kwa kaskazini na kusini. Yuda na Israeli ni mataifa mawili ambao ni ndugu waliotengana, waliogombana. Zakaria 14, Zakaria 11 mstari 14. Taifa la Israeli ambalo lilikuwa kaskazini, hilo lilikuwa kaskazini, nimeandika hapa. Kwa hiyo Yuda na mwenzake na nduguye walikuwa kusini. Kumbuka hapo washageuka kuwa mataifa sasa. Wamezaa ukoo na ukoo, ukoo mmoja ukajiita wa Yuda, ambapo ndani kuna kina Benjamini, ambapo Mtume Paulo yeye ni ukoo wa Benjamini kwa wanaofuatilia.
Kabisa kabisa.
Wakati Yesu Kristo ni ukoo wa Yuda, ndio maana anaitwa Simba wa kabila la.
Na Yuda.
Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo Yuda ni mtoto wa nne wa nani? Wa mzee Yakobo ambaye ni Israeli.
Ni kweli kabisa.
Tunaelewana? Haya, ilikuwa kuwaje sasa? Sababu ya wale 10 kusambaratika ni kwamba taifa la Israeli na taifa la Yuda walitengana, hawa wakawa kaskazini, hawa wakawa kusini. Israeli wanaonekana hapa walikaa upande wao kama nilivyotaja hapa, upande wao wa kaskazini, na kusini wakawepo wenzao wa Yuda. Sasa kilichotokea, hawa Israeli maana walikuwa wanapigana kila wakati, wa viongozi wakuu kabisa kabla ya kugawanyika kupatikana mataifa mawili, walikuwa wakuu wa kwanza kabisa walikuwa ni, sikiliza, kabla hajakuwa mawili lilikuwa taifa linaitwa la Israeli, yaani wote ni watoto wa Israeli. Wakati wanaongozwa na Musa na manabii na Musa na Torati imeenda mpaka wakasema, wakaanza kukufuru, wakasema hatutaki, tunataka na sisi tuongozwe kama mataifa mengine. Wameanza kuasi hapo.
Ni kweli kabisa.
Mungu akawapa hawa viongozi wakubwa wa kwanza kabisa ambao ni baada ya kukataa kuongozwa na Mungu,
Kina Joshua.
baada ya kina Joshua. Sasa wale kina Joshua walikuwa ndio viongozi wa kimungu. Baada ya hao ndo akaja huyu Sauli, wakapewa kiongozi wa kwanza Sauli kwa ajili ya Israeli. Baada ya Sauli akafuata Daudi kwa ajili ya Israeli.
Kweli.
Baada ya Daudi viongozi wakuu watatu hao, akafuata Sulemani. Hapo baada ya Sulemani ndio mparaganyiko ukatokea, kwa maana ulitokea uasi wa baadhi ya ili kundi la Israeli. Katikati ya Israeli palitokea uasi ambapo hao wa Yuda pamoja na Benjamini hawakuupenda. Yaani kama vile CCM iwe ni moja nchi nzima chama kimoja, alafu kiasi kigawanyike makundi mawili, kingine kijiite jina lingine labda Chadema natoa tu mfano au itwe TLP au itwe si nini.
Kweli.
Kwa hiyo walipogawanyika taifa moja la Israeli, walikimbia. Waliokimbia ilikuwa kundi kubwa ni wana wa Yuda na wana wa Benjamini. Kwa hiyo wakaamua kujiita wao ni taifa la Yuda, na wakawa na wafalme wao. Wafalme wao walikuwepo kabisa, kina Asa, kina nani, kina wengi tu wakafuata. Kwa hiyo wakati wanaenda namna hiyo, wakaenda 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 huku Israeli wale bado wapo wanatwangana, mara wanajichanganya kwenye mataifa huko huku, mara hivi, lakini Yuda sasa wakawa wameshika usukani, ndio wanatawala, ndio wanaongoza, ndio wakawa na nguvu. Inasemekana kwenye historia kwamba Yuda walipata nguvu kwa sababu walikuwa na ushirika kama vile yaani Yuda tabia yao kama unavyomwona Israeli sasa hivi, walikuwa na tabia kushirikiana na mataifa yenye nguvu. Kwa hiyo Yuda alikuwa anashirikiana na mataifa yenye nguvu, ndugu yao zao wakiwasumbua wale 10, hawa mataifa ndio wanatwanga wale kule.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wakawa wanalindwa kama unavyoona sasa hivi Israeli au tunawaita Israeli ambao ni sio Israeli, ni Yuda.
Ndio.
Hii ni taifa la Yuda ambalo liko pamoja na Marekani na mataifa mengine wanaolishikilia. Hii ni tabia iliyokuwa nayo Yuda tangu zamani pamoja na Benjamini. Kumbuka Yuda, jina la Yuda na Benjamini yana maneno mazito. Benjamin manake mwana wa mkono wa kuume, Light, the son of the light head, Benjamin. Yuda naye mwana simba. Kumbuka ni mwana wa simba, lakini roho aliyoibeba alikuwa anaitwa yeye kama mwana simba.
Ndio.
Unaona hao watu wawili walioungana walikuwa ni hatari, lakini alitambuliwa kuwa ni mwana wa vita.
Kabisa.
Kwa hiyo kilichotokea, kwa ukweli kwamba Israeli sio mtu wa vita. Israeli kama Israeli mwenyewe alikuwa hapendi vita.
Ndio.
Yakobo alikuwa hapendi kupigana, sio mpiganaji, bali alikuwa ni mtu wa kupambana kiroho.
Ndio.
Sasa sio mpigana, yeye alipambana tu na malaika. Aende kupigana kwingine hajawahi kupigana.
Na samahani, na nakumbuka pale alimshika malaika nyama ya mguu sei kweli ili ashinde.
Kambana sawa sawa ili ashinde. Kwa hiyo mpiganaji wake alipigana kiroho.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo watoto wake waliorisi mapambano, mapigano ala sasa ni Yuda na kina Benjamin ambao walikuwa pamoja mpaka sasa. Kwa hiyo hii taifa likaenda, wameenda utumwani, wakapigwa pigwa, wakarudi, Yuda wakawa bado wana shine. Kila kienda ni bendera ya Yuda ikawa ina shine. Kila wakienda wakirudi bendera ya Yuda ina shine.
Inashine.
Kwa hiyo kilichotokea ikawa sasa ndio wamebaki kuwa taifa, baada ya pigwa mara wametawanyika huko wakiwa ni wana wa Yuda, watoto wa Israeli.
Wale ndio wakabaki wamesimama.
Wakabaki ndio wamesimama, wanaenda wanarudi mpaka walipokuja mwaka 1948 mwezi wa 5 tarehe 14, ambapo ndipo ambapo walipewa uhuru, walipata uhuru wao kwamba sasa ni nchi kama nchi.
Ndio.
Walikuwa tunasema ni Waisraeli wamerudi, lakini jina lao halisi lao lilikuwa ni masalia ya Israeli ambayo ni taifa la Yuda. Tuko pamoja?
Ndio.
Taifa la Yuda ambalo liko mpaka sasa na linajitambulisha watu wao ni kina Yuda. Ndio maana dini yao inaitwa Judaism, pale panaitwa Uyahudi. Sio, naelewa vizuri?
Nakuelewa kwa kweli.
Na ndugu yao aliyokuja ili waokoe kwa mwili wa ndugu, lakini alikuwa ni Mungu alikuja kuvaa mwili ambao ni wa Yuda, yaani simba wa kabila ya Yuda.
Ndio.
Alichukua kabila ya Yuda kwa sababu ndio kabila ambalo yeye ni mwana simba, litajwa Yuda kuwa ni mwana simba.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu hiyo hawa walioko sasa, hawa walioko sio taifa lile la Israeli mnalolijua lile la kwanza Israeli wala wanakumi wa Israeli, bali lilisimama kuwa ni taifa hawa wawili, Benjamini pamoja na Yuda kama Yuda, na Yuda ndio alikuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu ni kaka mtu, mtoto wa nne, yaani mtoto wa nne, wakati Benjamini ni wa mwisho.
Ndio. Kabisa kabisa.
Naweza kuona. Kwa hiyo kilichotokea ndipo ambapo pameweza kusababisha kwamba taifa lile liwepo mpaka leo. Sababu ni zile nabii zilizotajwa, nimezitaja hapa, ya kwamba atakuwepo tena, imeandikwa kabisa, fimbo ya utawala wake itadumu. Angalia Yeremia, imeandikwa hivi, chana na Yeremia, imetaja utawala wake hapa kwamba utakuwa mrefu, yaani unaonekana mpaka Masihi anapokuja wao watakuwepo.
Ndio.
Ipo hapa, anasema katika Zekaria 14 nimesoma, lakini tunakwenda tena kwenye kakipengele kingine katakusaidia hapa, katakusaidia. Yuda alikuja alimkosea Mungu, na hapa nahitaji hii kwa sababu hii ndio inasababisha Yuda, nitakwambia jina lake lingine la kiufunuo hapa ambalo halitajwi, lakini Yuda, taifa la Yuda lililopo sasa wameachwa kama kafara.
Ni kweli.
Ukisoma Yeremia 17:1 imeandikwa, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Yaani alifanya dhambi, sitaelezea dhambi hiyo kwa kuokoa muda, lakini dhambi hiyo yeye ndiyo ambaye anakwenda kulipa kafara, ambayo inawezekana ni kwa kumwacha Mungu, inawezekana ni kwa kuasi kuabudu miungu mingine, kama tabia nyingi ambazo zinazoonekana pale.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo alimwacha Mungu. Sasa waliobakia sio wale watoto 10, bali ni wale wawili ambao walikwenda mpaka mwaka 1948 mwezi wa 5 tarehe 14 walipopewa uhuru na kuwa sasa taifa wanaliona mpaka leo. Na kinachotokea hiki, hizi nguvu walizonazo ni nguvu za kinabii ambazo zilitajwa kwamba mataifa watamheshimu na kumwogopa.
Watatetemeka mbele yake. Ilitamkwa, yaani ilitamkwa kwa Yuda mwenyewe, ilitamkwa kwa baba zao kwamba kizazi chao kitakuwa hivyo, na ikawa imedondokea Yuda kuwa ndio kizazi chenyewe ambacho kinaangukia hivyo. Lakini unaposoma unaona Yesu alipokuja kwa ajili ya kuwakomboa na kuwasamehe hiyo dhambi, wakakataa. Kwa sababu wamekataa, sasa wao ndio watakaolipa deni la dhambi wa kila Yuda. Sasa angalia Mungu alivyotengeneza siri. Yesu akachagua wanafunzi 12, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Alipochagua wanafunzi 12, unaweza ukaona katika hao wanafunzi 12 kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yuda, alikuwa msaliti. Sawa eh?
Ndiyo.
Angalia kule kwenye makabila 12, Yuda ndiye aliongoza kujitenga na ndugu zake, alafu akajiunga na ndugu mmoja anaitwa Benjamin.
Ndiyo kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Tunaelewana vizuri?
Ndiyo.
Tunaelewana vizuri hapo?
Uelewe.
Yaani mambo yanaenda kinabii. Kwa hiyo ile dhambi iliendelea kusoma na Yesu akaamua kuitaja katika mfumo wa jina la huyu Yuda, ikafanya kazi kwa Yuda, akafanya usaliti.
Dhambi ya ndiyo.
Maana akajitoa kati ya 12.
Kabisa kabisa.
Yeye huyu amejitoa, lakini sasa huyu Yuda alipojitoa, kilichoamuliwa sasa kufanyika.
Ndiyo.
Yuda ndiye atakayefanyika kuwa kafara la wana wa Israeli wale ambao wametoweka.
Ndiyo.
So wameondoka na dhambi zao.
Ndiyo.
Kabila ya Yuda ndio imebaki.
Ndiyo.
Mpaka Yesu anarudi atalikuta kabila la Yuda.
Ndiyo.
Hili kabila ndio litakuwa kafara kwa wale ndugu zao, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kuna maana kinanena watapigwa na mataifa kwenye vita ya Armageddon mpaka damu yao ifikie kipimo fulani, ndipo Bwana atatokea, na watakapomwona ndipo watakaposhangaa kwamba kumbe baba zetu walimkataa, kumbe alikuwa ni Masihi kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Watamshangaa walimkataa. Atakuja, wao watakombolewa kupitia pale kwenye mlima wao, mlima si mlima Sinai, si mlima Mzaituni huo, si mlima Sinai, mlima Mzaituni ule, ambapo atashuka kwenye mlima ambapo vita ile itakomeshwa kimaajabu.
Ndiyo.
Maadui wataanguka wakiwa wamekufa kimaajabu.
Ndiyo.
Silaha za vita zitazima kimaajabu, kwa sababu na zitaruhusiwa kuwapiga Israeli kwa majira yake kwa kimaajabu.
Ndiyo.
Kumbuka sasa hivi wanawagusagusa na hawawezi kuwapiga, hata iweje, hawawezi kuwapiga.
Kabisa.
Ikifikia wakati mkiona Israeli wanatwangwa kwa kizazi hiki, na ni ngumu mpaka hekalu lao la tatu lijengwe. Hili hekalu litakalojengwa ni la tatu ambalo limetabiriwa pale ambapo Petro alikuwa anatoa unabii bila kujijua, alipomuona Eliya na Musa katika maono akasema, Bwana, na tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya na kimoja chako.
Ndiyo.
Pale alikuwa anamaanisha mahekalu ya Mungu. Yaani hekalu la kwanza lilikuwa la Musa ambalo hekalu hilo lilijengwa na Suleiman, alafu likabomolewa.
Ndiyo.
Musa alimuenzi, Suleiman alimuenzi Musa pamoja na nani? Kumbuka hapo makabila yalikuwa hayajageuka, hayajabadilika.
Ndiyo.
Ndio baba yake na Suleiman alipokea maono hayo. Kwa hiyo Suleiman akajenga. Hilo ni hekalu la kwanza, tunaita hekalu la Musa. Baada ya hapo walipokuwa wameasi, manabii wakaanza kunena, mtapigwa ninyi, mtaenda utumwani ninyi. Walipoenda utumwani, waliporudi walijenga hekalu lingine ambalo Yesu alilikuta, akalitabiria hakutasalia jiwe juu ya jiwe. Ilipofika mwaka wa 68, 69 kwenda 70, baada ya miaka 40 tu baada ya Yesu kuondoka, ikavamiwa Israeli, hekalu likavunjwa vunjwa vipande vipande. Unabii wa Yesu ukawa umetimia tayari.
Ndiyo.
Lile hekalu lilikuwa la pili. Sasa hivi wamejiandaa kujenga hekalu la tatu, na haya mahekalu yanaenda sambamba na vita. Vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, vita ya mwisho itakayomalizia hii dunia ni vita ya tatu ya dunia ambayo mwamuzi atakuwa ni Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya!
Amina.
Kwa sababu ya tatu itahusu Israeli.
I say.
Kuna vitu unavipata hapo.
Kama uelewi, hutakaa uelewe.
Haya, twende. Unaiona hiyo nyota? Hii nyota unaiona hii hapo? Oh, nyota hii ya Freemason, nyota hii ya Freemason. Oh, nyota ya Freemason, nyota ya Freemason. Hii nyota wao wameitoa hii nyota, pamoja kwamba Freemason wana tafsiri zao, wanapoona haya mapembe tano, haya mapembe unayoona, haya mapembe Unaona kama pembe hizi.
Ndio. Ndio.
Unaona pembe imekuja hivi, pembe imekuja hivi, pembe imekuja hivi, pembe imekuja hivi. Yaani unaona kama pembe, pembe moja, pembe mbili, pembe tatu, pembe nne, pembe tano, pembe sita. Inakuwa kama madude sita.
Ndio.
Kwa pembe sita. Yapo haya madude mawili tu yaliyopishana. Yaani madude ya pembe tatu mawili yaliyopishana. Haya, hizi pembe, hii ni nyota ambayo wao wanapoiweka wanaweka kinabii, wanawakilisha wao ni wapambanaji, wapambanaji kwa siku sita ambazo mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Hii ni ishara ya kazi ni kazi, na pia mnafahamu wale watu wengine mnaposoma siri za utawala, hii ni chapa ya kwamba wao ni star, yani watawala, kwa sababu namba sita ni namba ya utawala. Sita manake ni utawala. Adamu aliyekuwa mtawala aliumbwa siku ya sita. Tuko pamoja eh?
Ndio. Ndio.
Na hii sita ambayo nasema sita sita shetani alichukua ni kwa sababu shetani alimzidi Adamu, alafu akachukua ile mamlaka, kwa hiyo yeye akajifanya ndiye mtawala.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hizi sita hizi ni safari za kuchapa kazi na utawala kwa Israeli. Wao watatawala majira sita, na hapa wananena majira sita ya dunia ambayo sawa na miaka 6, maana majira ya mwaka mmoja wa ule wa 7,000, mwaka wa saba, yani watu wamepewa siku sita, ya saba ni mapumziko, na Israeli wanakamata hiyo ya sita kwa sababu wanajua ya saba sio ya kwao.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo wao ni star kwa ajili ya majira sita na kwa ajili ya utawala kwenye hii dunia. Wao mastaa wanasimama kama mastaa siku zote.
Ndio.
Na nisikilize, kama jinsi ilivyokuwa wao walivyoasi, alikuwa ni Yuda na Benjamini, ndivyo ilivyo kila watakapokwenda hawa taifa la Israeli wanakuwa ni wao na ndugu yao mmoja.
Ndio.
Hivi Marekani wamesimama badala ya Benjamini.
Ndio kabisa.
Watu hawaelewi, wale ni kama mizabibu miwili ambayo imetumwa, ni kama Yesu alivyotuma wawili wawili.
Ndio.
Yaani huyu Yuda pamoja na Benjamini, Benjamini ni msaidizi mshika mkoba wa Yuda.
Ndio.
Kama unavyoona hawa tunawaita Israeli ambao ni Yuda, huyo Benjamini ni Marekani, ndio anasimama kwa roho ya Benjamini kama msaidizi wake. Hizi ndio siri nimeona nikupe zikusaidie, na Bwana akubariki sana. Ulikuwa na maswali tumalizie, maana nimeshamaliza.
Ndio. Mimi naweza nikapata swali moja ambalo kwa kweli sijui kama kuna vile umelifikiria au la, kwa sababu mimi wakati nikiwa ninaangalia mambo yako, ninaangalia namna ambavyo unafanya kazi, ninakuwa nikishuhudia ukitumia namba zile, namba kama namba zile.
Ya, ndio.
Sasa zile namba, yule Juda au Yuda ni mtu wa nne kuzaliwa pale kwa watoto wa Jacob.
Ndio. Ndio.
Sasa ile namba nne yake haina chochote, haina mchango katika yale ambayo yanaendelea.
Namba 4 manake huwa namba 4 manake ni mara nyingi namba 4 inasimama kwa siri ya kwamba ni namba ya Mungu, kwa sababu inaitwa namba ya nuru.
Ndio.
Sababu ni kwamba Mungu aliumba nuru siku ya nne. Ndio maana hata Yesu pia alikuwa anatumia sana namba 4. Alifunga siku 40.
Ndio.
Alikuja baada ya miaka 4000.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini aliwatokea watu majira ya 4 usiku.
Ndio.
Lakini alitokea Lazaro kwenda kumfufua siku ya 4.
Ndio.
Lakini alipofufuka pia alikaa siku 40.
Ndio.
Why 4 4? Kwa sababu ni namba ya siri za Mungu. Na mambo mengi sana ambayo siwezi kuyamwaga hapa hadharani.
I see.
Lakini angalia hiyo bendera ya huyo aliyosema ndugu yao. Unaona ina nyota nyingi.
Ndio.
Lakini angalia nyota yao ina pembe 5 tu, sio 6.
Ndio.
Hii ina pembe 6. Tunaelewana vizuri? Huyu anakamata kwa ajili ya vita.
Ni kweli kabisa.
Yule pale anakamata kwa ajili ya utawala.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu ile 5 ni utawala na kumiliki, ni utajiri.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hii hapa ni mapambano.
Ndio.
Yaani ni mtu wa mapambano.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni 6, hii ni nyota na ni 6, hii ni nyota na ni 5.
Ndio.
Ni ndugu. Ni ndugu. By the way, ukitaka uelewe mafumbo zaidi, nisije nikatiririka nikavunja miiko hapa kutoa siri za watu.
Ni kweli kabisa.
Hii hapa 6, ile pale 5. 5 jumlisha 6 inatokea ngapi?
11.
11 inaandikwaje?
Kama vidole viwili.
Ndio.
Unajua maana yake?
Hapana.
Masaidiano. Maana yake hao watu wawili ni watu wanaosaidiana.
Ni kweli.
Inatosha hiyo, usiende sana.
I say, kwa hili somo kama wewe una misi na kama unaendelea kumisi vipindi kama hivi vitamu kwa namna hii, I say unakosa mengi.
Wanakosa raha.
Sasa mimi nikuombe, dondosha komenti zako, tafuta namna unavyoweza kushare video, unavyoweza kumfikia baba hapa.
Amen. Share video. Share video sana. Ndio.
Namba nimetoa, naomba nirudie namba kwa mara ya mwisho: 07 15 64 51 50.
Ndio.
Jamani, pata unabii wako, jua kesho yako
Yaani Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kwamba tumekuwa pamoja nawe, umejifunza mambo ya hekima. Naamini mtangazaji ataandaa tena kipindi kingine, na Mungu akubariki sana kwa kutembelea tena.
kabisa kabisa. Ubarikiwe sana.
Andaa vipindi vingine moto moto, na tarajia vipindi moto, ninaamini vitakuja kwa ajili ya kukuletea uamsho na kukufungua kwenye maisha. Barikiwe sana, bye.
Bye.
Bye.